Sikilizeni, naona wote mnanivuruga.
Haina bidi tuoe.
Baba, mimi naenda. Sasa wewe kazi yako hii utafanya maamuzi.
Sasa nisikilize nisikilize kwanza mama.
Jambo unalotaka kwenda kulifanya ukalifanye au urudi kwangu.
Nisikilize, sawa, nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Nisikilize basi kwanza. Nisikilize kwanza.
Ah, kwanza nipishe.
Nisikilize kwanza.
Nipishe.
Ah, sasa usimshike kwa sababu shemeji akitokea hapo unavyomshika huyu.
Nisikilize basi kwanza.
Hebu na kelele bwana wewe.
Shemeji akitokea mambo yatakuwa magumu ndugu yangu.
Hebu sogea.
Kwa hiyo mimi yeye anatumia kigezo cha mimi kwenda kufanyaje? Kwenda kufanyaje?
Poa.
Kuta kuoa. Kwa mwisho wa siku mimi anataka mimi nisiende kuoa. La sivyo anaziachia nini?
Kwa mitandao ya kijamii? Ah, mwanangu miatimba. Mpaka nahisi mbwa ananing'ata.
Kwa hiyo mwanangu ndio hivyo. Sasa sijajua hapa nafanyaje, natumia mbinu gani? Nitumie mbinu gani ili sasa ionekane kwamba yani lile jambo sio mimi. Au yani ndio nawaza.
Sasa hapa cha kufanya hapa mzee mwenzangu atuandelisia nikaa naingiza vitu kichwani. Si unajua sisi kidogo tumekaa kwenye ndoa, mimi unajua ni miaka 4 kwenye ndoa eh. Kwa hiyo nishakutana na mishale mishale, nimekwepa kwepa mikuki mikuki. Naweza nikakushauri kitu hapa mzee mwenzangu. Hapa twende kwa shemeji. Inabidi hii issue inaendelea hapa. Shemeji aijue.
Ah, yani mke wangu ambaye naenda kumuoa.
Yani mke wako anatakiwa aijue.
Nikamchane tu.
Yani mchane tu mwambie bwana, mke wangu mimi kabla sijawa na wewe kwenye mahusiano nilikuwaga na mwanamke na yule mwanamke ilivyokuwa naye ilikuwa moja, ilikuwa mbili, ilikuwa tatu. Sasa hivi amesikia kama mimi nataka kuoa, ameamua kuniharibia, akaenda kwenye mambo ya mitandao yo, katafuta wataalamu wa IT wametengeneza hizi video za AI. Kwa hiyo kanitengenezea video za uchi kwamba mimi nipo naye ili mradi azivujishe ili ndoa isivunjike.
Kwa maana ndoa ile isifungike.
Ili ndoa isifungike. Kama mwanamke kaamua kwenda kutengeneza video za uchi za AI. Sio mambo ya mitandao sasa hivi. Kuna sehemu ya kukwepea hapo.
Okay, sasa hapo sasa ndo umenipa kitu. Kwa maana kiufupi hapa mzigo tunambebesha AI.
AI ndio anapewa mzigo.
Limeisha.
Limeisha hilo mzee mwenzangu. Sasa nakwambia jungu kuu alikuwa sio koko.
Tumemaliza kabisa.
Bwana mimi naenda hivi sasa. Haya poa ndugu yangu.